Naam, karibu tena kwenye stori hizi. Kipi ulichopitia wewe ukiwa bado mtoto yani, ama ukiwa maisha ya nyuma pale, ukiwa shule, ukicheza na wenzako pale, moja mbili tatu, kitu kama hicho yani. Mimi nakumbuka kuna wakati moja ilikuwa ni wakati wa Christmas. Unaona, ilikuwa wakati wa Christmas. Nakumbuka enzi zetu sisi tukiwa wadogo, sherehe zilikuwa ikifika wakati wa Christmas, mwaka mpya, hiyo ni sherehe, unapiga sherehe. Sasa tukashikana mimi, beste yangu ama beste wa kuhesabu, tukaenda sherehe. Ujue sherehe iko mbali, ni town, unakanyaga kiasi ndio ufike kwenye sherehe. Wakati huo ngoma za piga, ukifika pale kwenye tunaenda huwa kumelengwa maboma hivi, hapo ndani kuna disco, unalipia shilingi 5 5, unaingia ndani unacheza mpaka asubuhi. Sasa mimi shuleni nilikuwa na dem mwenye nilikuwa namfukuzia. Ule jamaa best yangu alikuwa na dem already, wao wanaendelea, mimi wangu nilikuwa namfukuzia. So hatukuagana na wao, but tukaenda tukapatana huko, tukasalimia, tukamaliza, tukakaa kaa kaa, piga ile mida ya saa 6 sita ile tunarudi nyumbani, kwa sababu ni kama shughuli imeboesha. Wakati huo iliboesha hiyo Christmas, au kuwa na mziki vile tulikuwa tunatarajia. Tukarudi tukaambia wale mademu, sisi tunarudi. Walikuwa kama mademu watano hivi. Tukarudi tukaenda, tunaenda nyumbani sasa, tunaenda kulala. Tukaenda mpaka tukafika mahali kwao, tunaachana, wao waende zao kwao na sisi tunaenda kwetu. Tukaagana freshi kumaliza, si ndio kurudi nyumbani, kunaenda kulala. Mara kidogo hivi mademu ndo hawa mbio wanakimbia. Tunauliza kuna nini? Sisi tumeshtuliwa. Mmeshtuliwa na nini? Sijui sisi, sijui sisi, sijui sisi tulikuwa tunaenda tukashtuliwa tukarudi. Wao wenzenu wako wapi? Mind you, wamerudi wawili, wale watatu wameenda. Wale wenzenu wako wapi? Sema wale wenzetu tuliposhtuliwa, wale wenzetu wakaenda wakakimbilia huko, sisi tukaona afadhali turudi huko. Ambia cheki jamaa, ambia cheki, hii ni chance, na hii chance bwana tuitumie, tusipoitumia tutakuja tutaitamani. Angu si tukaenda sasa, ile njia tunaendea ni tunatokeza kwa kule kwa yule best yangu sasa nyumbani kwao. Tukaenda tukapita kando kando hapo nyumbani kwao, tukateremka chini, kuna hapo hapo kwao chini kuna mto, tukapanda hapo juu chini, tukateremka hapo chini ya mto, tukapanda tukakaa hapo juu huko tulipokuwa mtu tukapanda tukakaa huko. Sasa huyu jamaa already wao ni mtu na demu wake, mimi si ndo bado niko mbioni. Sasa kufika pale jamaa wakaingia msitu Green Lodge, wakaingia msitu wakatuacha mimi na ule demu. Kumbuka sasa demu yuko tayari ananisikilizia mimi, lakini sasa ujinga ambao nilifanya mimi sikuwa, huyo ndo alikuwa demu wangu wa pili kumtongoza katika maisha yangu. Nilikuwa naanza kutongoza na sikuwa msharp by then, sikuwa sharp. Sasa wale jamaa wakaenda, mtu na demu wake wakaenda wakakaa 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 wakakaa. Si mimi nami nikaa hapa, tumekaa sasa, tumewekeana mgongo, yeye anaangalia huku, mimi naangalia this side, tuko opposite.
Sasa nikamwanza sasa hata kutongoza sijui, ambia sasa, sikiza bwana, unajua kusema kweli, yani mimi nimekutamani. Yaani hata kutongoza pia unaambia mtu umemtamani. Unajua kutamani ni kitu kingine tofauti sana na kuambia mtu unampenda. Niambia mimi nimekutamani, mimi nimekutamani. Jamaa akaniambia ah, basi bahati nzuri alinielewa, lakini akaniambia mimi siko tayari kuwa na wewe. Lakini sasa ukumbuke udem zile signs zinanionyesha yuko sawa, bado mimi tu. Lakini sasa mimi ndio bwege kabisa, bwege. Jamaa wakafanya mambo yao, jamaa yule best yangu akafanya mambo yake akamaliza na yule dem, wakakuja, ah, vipi, poa poa mwanangu, shega shega. Sasa tuwapeleke basi, kwa sababu unaona pia na mida inaenda mwanangu. Tukaenda tukapandisha, tukavukisha tena mtu huko kwa wanaenda kwao, tukawapandisha kabisa huko, kuna msitu msitu, huu mtu uko na msitu msitu. Sasa tukawavukisha hapo kwa mto tena, tukawapandisha tena huko, tukawatoa kuzuri huko, wakaenda zao home. Akaniuliza, ah, vipi mwanangu umefaulu? Ambia ah, sijafaulu mwanangu mimi. Vipi? Ah, basi tuwafuate wale, hujafaulu kivipi? Tuwafuate wale. Namwambia no, sikiza, achana nao. Kama amekataa amekataa, amekataa kutoa mzigo, amekataa kutoa mzigo. So there is no way ambayo tunaweza kumforce atoe mzigo. Kwa hivyo wewe ataachana naye, siku ipo atakuja atatoa mzigo. Mazee usiku nikifikiria huwa najilaumu sana. Nilichemsha kwa sababu mimi sikuwa na guts za kujidefend kwa ule dem mpaka mimi niwe na yeye. Lakini sasa jamaa already jamaa ananiambia twende tumfuate, nilikukusaidia nikukakutetee pale, angalau na wewe ufanye nini, upate mzigo. Lakini nikamwambia no, achana naye. Mazee usiku nikikumbuka mpaka leo, mazee yani huwa anajiona bwege kabisa yani. Eh? Vipi lakini wewe ni story gani yako yenye ulipitia? Story kama yangu kama hii yani yako ni gani? Tunakumbuka hizo zama za kale bwana. Ah, ni kitambo sana, wakati ndo sisi tukiinukia, unajifunza kutongoza, umepata demo, hujui kutongoza demo, chance imetokea, huwezi kuitumia. Sasa ndo ni kama hivyo yani. Oya mazee, asanteni sana, tukutane wakati mwingine bwana kwa story ingine. Mazee usisahau ku like, comment and share hapo. Pia usisahau kusubscribe kwa YouTube channel yangu. Au vipi? Kwa story zingine tamtamu kama hizi. Poa, tuendelee kujuzana wanangu. Kama vipi? Safi.